Mungu wa missionary alinitoa mbali sana.
God of missionary took me from far.
Mungu wa missionary amenitoa mbali sana.
God of missionary has taken me from very far.
Nilikuwa mimi si mwana kwa mzazi.
I was not a child to my parents.
Nilikuwa si mwana kwa mzazi.
I was not a child to my parents.
Nilitatiza wazazi wangu sana kwa sababu nilikuwa ni mwana wa hila.
I really troubled my parents because I was a child of guilt.
Sikuwa mwana mzuri.
I was not a good child.
Sikuwa mwana wa halali.
I was not a son.
Sikuwa mwana wa kufurahisha.
I was not a child who pleases.
Nikawa mwana wa kutia uchungu wazazi kila wakati.
I was a child who made my parents bitter every time.
Mwana wa kutatiza wazazi kila wakati.
I was a child who troubled my parents every time.
Na mimi nami nikapatwa na mateso ya ajabu maishani mwangu.
And I too was troubled so much in my life because God said that one to honor his father and mother.
Kwa sababu Mungu alisema mtu amheshimu baba na mama. Na mimi sikujaliwa kuheshimu.
And I was not enabled to honor.
Nilikuwa mwana niliye na yangu mwenyewe.
I was a child of my own.
Amen.
Amen.
Lakini kwa ajili ya injili hii, missionary mtu wa Mungu aliyepewa, mimi nami nikajaliwa kule kuelewa, kule kufahamu, nikaelewa nimekoseka wapi, nimesumbua wapi, nateseka kwa nini, Mungu wa neema nyingi ndani ya mtumishi wake missionary akanijalia ufahamu, nikasamehewa, nikapona.
But because of this gospel, that missionary was given, I too was enabled to be brought up, to understand, and I was given the understanding where I went wrong, where I went wrong, why I'm suffering. God of great mercies, through his servant missionary, enabled me the understanding, and I was forgiven, I was healed.
Ndio leo niko mbele zenu kuwashuhudia.
That's why I'm before you to testify to you.
Amen.
Amen.
Nilikuwa mwana wa hila.
I was a child of guilt.
Yaani vile ninavyokaa na mzazi sivyo moyo wangu ulivyo.
I mean, the way I stay with my parents is not the way I am in my heart.
Vile ninavyoishi na mzazi sivyo mule ndani nilivyo.
The way I stay with my parents is not the way I am in my heart.
Kwa nje nina picha nyingine, lakini ndani pia nina picha nyingine ambayo Mungu anataka yale ya ndani.
From outside, I look differently, but inside, I am different. But God is interested in that of within.
Mungu hafurahishwi na kule kujipendeza kwa nje.
He is not after the pretense.
Mungu anapendezwa na yale yaliyo ndani.
God is pleased with what is inside.
Yale vile ulivyo ndani ndivyo Mungu anataka.
The way you are inside, that is what God wants.
Mimi nikawa mwana wa kujifanya kwa mzazi, nionekane mwema, nitukuzwe, nisifiwe.
I was a child that pretends before my parents to be seen good, to be praised and glorified.
Lakini niliteseka sana, nilisumbuka sana.
But I really suffered. I was really troubled.
Siku moja mama mzazi akawa baba amejaliwa, ameitwa Mombasa na mjomba wake kupewa kibarua.
One day, my biological mother, my father was enabled. He had been called by my uncle to find employment.
Sasa ikawa kila mwisho wa mwezi mama anaenda kuchukua chakula.
So every end month, my mother used to go to take food.
Sasa alipokuwa anaenda, siku moja mimi nikawa ndugu yangu niliyemfuata ameniwekea wanted, mama akiondoka
Whenever she used to go, one day, my brother had put a wanted for me that when my mother leaves,
atanipiga kunipiga kweli kweli.
he will really beat me.
Amen.
Amen.
Kwa sababu yale tunayoyafanya au yale tunayotenda kinyume cha mzazi, nikiulizwa sitakubali direct, lakini nitakubali kinyume, na mzazi ataelewa wamefanya hivi.
Because whatever we do or what we do against the parents, when I'm asked, I will not accept I'm the one. I will accept contrary. And the parents will know that they are the ones who did the mistake.
Amen.
Amen. They have done that.
Wamefanya hili neno. Siku moja mama aliweka ndizi zake ili ziwe tayari, atupe twende sokoni tutafute vitabu na fee ya shule.
One day, my mother had put somewhere her bananas so that they can ripen, so that she can take to the market to find a school fees.
Yule dada yangu akaniambia hapa kuna nuka ndizi sana mbivu.
My sister told me that there is some aroma of ripe bananas here.
Akawa anajaribu akisongea hivi, anasema hapa sikia harufu, lakini nikisongea hapa nasikia harufu ambapo yaonyesha ni hapa juu ya uchaga.
So she was trying to move and says, I don't feel the smell from here, but when I come to this place, I can feel that smell. And it shows it's up here.
Amen.
Amen.
Basi akaniambia panda uangalie.
So she told me, you go up and see.
Basi nikapanda kwa uchaga, nikaenda nikakuta nyungu kubwa, chungu kubwa sana.
Then I went up. I went and found a pot, a very big pot.
Basi imefunikwa na sufuria ambayo imeisha, sufuria iliyotoboka.
It had been covered with a sufuria that was not good.
Nikafunua ile sufuria, nikaingiza mkono, nikakuta majani ya mgomba yaliyokauka, hata yana jasho hapo ndani.
I removed the sufuria, then put my hand. I found the dry banana leaves. They were even wet.
Nikatoa.
I removed them.
Nilipotoa haya majani, nikakuta ndizi mbivu zimekuwa yellow zote.
When I removed those leaves, I found ripe bananas. They had all turned yellow.
Nikamwambia dada, we unapua, ni ndizi kweli hapa?
I told my sister, you have a good nose. There are good bananas here.
Ni ndizi eh?
Are they bananas? Yes.
Ndugu yangu hakusema leta, aliparaga na yeye uchagani.
My sister did not say bring them. She also came up.
Sasa tukaanza kuambua na kula, kuambua na kula, mpaka kila mmoja akashiba.
So we started to eat the bananas, to eat the bananas, until everyone was satisfied.
Amen.
Amen.
Tulipofanya vile, Hatukukumbuka kutoa maganda, tukaacha mlima wa maganda hapo Uchagani.
When we did that, We did not remember to take away the remains. We left them right there.
Tuliposhuka pale Uchagani, dada yangu akaenda kuteka maji,
When we came down, my sister went to fetch water.
mimi nikaenda kucheza kidogo hivyo.
And I went to play.
Wenzangu akaniambia, mama ndiyo yule, mamako ndiyo yule anakuja.
Then later on she told me that your mother is there coming.
Kakimbilia mama, alikuwa na jembe na kikapu.
I ran to my mother. She had a hoe and a basket.
Kampokea kikapu na lile jembe, nikatangulia mbele.
I received the basket and the hoe. Then I went.
Nikamwambia mama, mimi ndio nilimwambia.
She told me, I told her mother, I'm the one who told her.
Nikamwambia mama, zile ndizi zako hatukula,
I told her mother, we did not eat your bananas.
na alificha peke yake.
And she had hid the bananas alone.
Sasa anashangaa tumejuaje?
So she was surprised. How did we know?
Nikamwambia mama, zile ndizi zako hatukula.
I told her, we did not eat your bananas because after eating, my sister told me, how have you felt those bananas?
Maana baada ya kula, ndugu yangu akaniambia, umesikiaje hizo ndizi? Nikamwambia ni tamu sana.
I told her they were very sweet.
Akanifanyia hivi, haya njoo useme.
Then she did that to me. You should not speak that out.
Nikamwambia sisemi.
I told her I will not inform her.
Amen.
Amen.
Sasa mama alipokuja, nikamwambia zile ndizi hatukula.
So when the mother came, I told her we did not eat the bananas.
Asema ndizi ziko wapi?
She told the bananas, where are they?
Zile ndizi zako za pale Uchagani.
The bananas that you had put somewhere. Okay?
Mama alinipita mbio,
My mother went very fast.
akakimbia, akaenda akafungua mlango wa jiko, akapanda Uchagani.
Then she ran and went, opened the door of the kitchen and went up.
Hata hakufika katikati ya ngazi,
She did not even get to the middle of the ladder.
alikutana na huo mlima wa maganda.
She found those the remains.
Amen.
Amen.
Akasema mimi nimejua kule kuniambia vile, nimejua kuna kitu mmekifanya.
She said, I have known. You telling me that way, I knew there's something you did.
Umejuaje?
How did you know
Hata mkapanda mkala hizi ndizi.
that you even ate these bananas?
Nikamwambia fulani ndiye ameniambia nasikia harufu ya ndizi, akaniambia nipande niangalie.
I told her, it is so who told me that there's the smell of ripe bananas, and she asked me to go and see.
Nilipoziona akapanda, tukawa tunakula hapa Uchagani.
When I went up, she also came up and we started eating.
Sasa mimi sikupigwa, alingojewa yule aliyeniongoza, akaja na maji yake.
So I was not beaten. My sister was waited for, and she came with her water.
Alipigwa, alipigwa, alipigwa.
She was really beaten. She was beaten. She was seriously beaten.
Mama anapiga huku analia, mnataka nifanye nini?
She was being beaten while weeping. What do you want me to do?
Nang'ang'ana kwa ajili yenu.
I'm suffering because of you.
Haya, hizi ndizi mlikuwa mpeleke sokoni Jumamosi, mlifukuziwa fee juzi.
I was to take these bananas to the market on Saturday. You were chased away from school for school fees.
Haya, hivi mumekula, watoto mwataka nifanye nini?
Now you've eaten. Children, what do you want me to do? The way I'm struggling, you are taking me back.
Ninavyong'ang'ana ninyi nanyi mwanirudisha nyuma, mnataka nifanye nini?
What do you want me to do?
Anamchapa akizungumza.
She was beating me while speaking that.
Sasa baada ya hapo ndipo sasa mama ameambiwa aende Mombasa, ataambiwa aende Mombasa.
So after that, that's when my mother had been told to go to Mombasa. She was told to go to Mombasa.
Kafikia siku kweli anaenda Mombasa.
The day came for her to go.
Alipochapwa kesho yake akaniambia,
After beating me, she told me the next day,
mimi vile nilivyochapwa,
the way I was beaten,
yale ambayo nimeyasikia mwilini mwangu kwa ajili yako,
what I felt in my body because of you.
ngojea mama aende Mombasa.
Wait for our mother to go to Mombasa.
Amen.
Amen.
Kafikia siku mama anaenda Mombasa, nikasikia anamwaga nyanya,
The day for my mother to go to Mombasa came. I felt
anamwaga nyanya.
she was saying bye to my grandmother, that tomorrow I will go to Mombasa.
Mama, kesho mimi nitaenda Mombasa. Sasa mimi kwetu mimi ni kitinda mimba.
So I'm the last born at our home.
Nyanya akauliza, unaenda na mtoto?
The grandmother asked, are you going with the child? And she said, no, I will leave the child because I'll just go very fast and come back.
Akasema a, mtoto namuacha, maana naenda haraka nirudi, nenda kuchukua chakula nirudi.
I will take the food and come.
Basi mimi nikawa niko hapo nasikia mama ataenda niache, alafu nipigwe vile nilivyoambiwa.
So I was there hearing. So my mother will go and leave me. Then I be beaten the way my sister told me.
Sitakubali kupigwa.
I will not accept to be beaten.
Amen.
Amen.
Hapo nilipokuwa nimeketi ni mahala pa giza, taa iko upande huu, mimi niko gizani hapo.
So where I was seated, there was dark from on one side.
Basi nikaanza kuwaza nitafanya nini ili mama asiniache katika safari ya Mombasa.
I started thinking, what will I do for my mother not to leave me in this journey to Mombasa?
Basi nikaanza polepole kulia polepole, kulia polepole, kumbe sauti inapanda.
So I started slowly, crying slowly, crying slowly. So the voice was going up.
Mama akauliza, ni nani huyo?
And the mother asked, who is that?
Huyo mkubwa wangu nilimfuata, akasema ni hilo jitoto lako.
My elder said that it's that child of yours.
Amen. Hilo jitoto lako.
Amen. That child of yours.
Akaita fulani, una nini?
She called, so what is it?
Kamwambia naumwa na tumbo.
I told her that I have a stomach ache.
Maana nilisema nikisema naumwa na kichwa, atashika asikize mishipa ya kichwa.
Because I knew if I say I have a headache, she will touch the muscles.
Nikisema nina homa, atapima joto la mwili.
When I say I have a fever, she will take the fever, check the fever.
Shetani akaniambia sema waumwa na tumbo.
The devil said that, say you have a stomach ache.
Kamwambia naumwa na tumbo.
I told her I have a stomach ache.
Limekuanza saa ngapi?
When did it start?
Kamwambia mchana lilianza polepole, sasa hivi linaongezeka.
I told her during the day it started. Now it is increasing.
Basi nikalia, nililia huku anapika chakula kile kiliiva, Hakikuweza kulika, maana mimi nami napandisha kilio kwenda, na sina hata tumbo linaniuma.
So I cried. I cried while cooking. The The food got cooked. They were not able to eat because I was continuing to cry more. And I did not have any stomach ache.
Tumbo hili ni sababu niende Mombasa na mama.
This stomach is because I want to go with my mother to Mombasa.
Amen.
Amen.
Roho ya hila,
The spirit of guilt.
roho ya hila.
The spirit of guilt.
Nadanganya mama na mimi ni mzima, ili asiniache nije kupigwa na ndugu yangu.
I am deceiving my mother and I'm very much whole so that she does not leave me to be beaten by my sister.
Basi chakula kile hakikuliwa.
The food was not served.
Nikaenda nikilia nikilia.
I went on crying.
Tumetoka kwa nyumba ya jiko twaenda kulala nyumba hii ya kulala.
I went from the kitchen to the bedroom.
Mama akasema, huyu mwanangu hamtalala naye leo, talala naye mimi mwenyewe.
My mother told me, my child, I will not sleep with her today. I will sleep with her myself.
Basi nikapanda kitandani huku nalia.
So I went to bed while crying.
Ni mtoto gani ambaye ni mtoto mchanga awezaye kufanya uwerevu kama huu?
Which young child can do this kind of cunningness?
Ni mtoto kweli, lakini na ufahamu wangu kabisa.
I'm young, but I do a lot of wickedness.
Basi nikakazana kulia pale.
So I continued crying.
Kwa kuwa ni mzima, nilijikuta nimechukuliwa na usingizi.
Because I'm all right, I found myself fallen asleep.
Amen.
Amen.
Sasa nikalala nikalala nikalala, usingizi ilipofika saa 10 usingizi ukaisha.
So I slept. The sound sleep. When it got to 4, the sleep got ended.
Mawazo yakaja, kukicha mama anaenda Mombasa.
Thoughts came. When morning comes, your mother will go to Mombasa.
Nikaanza kilio.
I started again, crying.
Mama akaamuka, ni nini?
My mother woke up. What is it?
Tumbo limerudi tena.
The stomach ache has started again.
Nikalia mpaka kukacha.
I cried till morning.
Amen.
Amen.
Mpaka kukacha.
Until it dawned.
Mama akaambia ndugu zangu, endeni mchemshe maji, muoshe huyu mtoto, sitamwacha, naenda naye.
My mother told my siblings, go and boil water. Bathe this child. I will not leave her. I will go with her.
Kasema nishafaulu.
I said, now I've succeeded.
Amen.
Amen.
Hila, hila.
Gil. Gil.
Mimi ni mzima kabisa, hata najisikia ni mzima, lakini nafanya hila ili huyu mama aende na mimi.
I'm very much all right. I even feel I'm all right. But I'm doing this so that this mother can go with me.
Niosha na ndugu zangu, mkubwa wangu yule ndiye aliyeniosha.
I was bathed by my children. It's my elder sister who bathed me.
Basi tukaanza kwenda.
Now we started going.
Mama akamwambia mbebeni.
My mother told them to carry me.
Nabebwa, miguu imefika huku chini, maana ni mtoto mkubwa mwenyewe.
I was being carried. And the legs were hanging because I'm not.
Nilipoona stage ndiyo ile, nikamwambia niteremshe.
I saw the stage. Then I told her, let me walk by myself.
Oh, ni vipi?
Okay, how is it?
Nimetulia kidogo.
It has gone down a little bit.
Tukaenda mpaka stage.
Then we went to the stage.
Gari la kwanza likapita.
The first vehicle went past.
Nimenyamaza.
I was quiet.
Gari la pili limepita.
The second vehicle passed.
Shetani akaniambia, wanyamaza wewe, utaachwa hapa, waambiwe rudini naye.
The devil told me, you are keeping quiet. You will be left here. You will be told, go back with her.
Nikaanza kulia.
I started crying again.
Gari likaja.
A thought came.
Nikaingia gari.
The vehicle came and we boarded.
Gari likainuka.
And the vehicle started.
Likaanza mwendo. Kawapungia mkono hivi, huku napangusa machozi.
I waved at them while wiping my tears.
Amen. Tukaenda mpaka Mombasa.
We went to Mombasa.
Tulipofika, mama anamwambia baba, nimekuja na huyu mtoto, jana hatukulala, alikesha naumwa na tumbo.
When we got there, my mother was telling my father, I've come with this child. Yesterday we did not sleep. She spent the whole night having a stomach.
Baba akamuuliza, ulikuwa umwache mwanangu wewe?
My father asked, you want to leave my child?
Nasema nilikuwa naja narudi haraka.
She said, yes, I was just to come alone.
Hata kama unakuja unalala unarudi, mtoto wangu simwache.
Even if you are coming to spend, you can go back. Don't leave my child.
Na mimi niko pale nasikia.
And I was there hearing.
Nikasema basi nimefanya bidii, kumbe ni sawa kabisa.
And I said, so I worked so diligently. This was very much okay.
Amen.
Amen.
Roho ya hila, roho ya hila.
The spirit of guilt, the spirit of pretense.
Nilivyo mbele za mzazi sivyo nilivyo pale ndani, sivyo ninavyoishi naye kwa usawa wa kule moyoni.
The way I am before my parents, it's not the way I am inside. It's not the way I live with her. According to my heart, outside I look different, and inside I'm totally different.
Nje niko kivingine na ndani kuna mengine, ambayo ya ndani ndiyo kweli, ya ndani ndiyo mimi mwenyewe.
And what is inside is what matters. What is inside is the reality.
Vile nilivyo ndani ndiyo mimi, lakini hivi ninavyoonekana nje sio mimi.
The way I am inside is the true me. But the way I look outside, that was not me.
Amen.
Amen.
Wapendwa, wapendwa, mimi niliteseka.
Brethren, brethren, I really suffered.
Baada ya hayo nilikaa miaka, nikafika msichana,
After that, I stayed for some years. I got to adulthood.
nilianza na tumbo,
I started having stomach aches, suffering of stomach aches.
mateso ya tumbo. Niliteseka na tumbo, nilisumbuka na tumbo, nilihangaika na tumbo.
I really suffered of stomach aches. I really suffered of stomach aches. I really wondered because of stomach aches.
Hata nilipoingia kwa imani hii, niliposikia mtumishi wa Mungu anafundisha laana, ulifanya nini kule kwa mzazi?
Even when I came to this faith, when I heard the servant of God teaching about a curse, what did you do to your parents?
Kule kwenu ulifanya nini?
Back at home, what did you do?
Kusumbuka kwako si bure.
Your suffering is not in vain.
Ulifanya nini pale kwa mzazi wako?
What did you do to your parents?
Ndipo nikaletewa zile hila zangu.
That's when the Was brought to me.
Zile hila zangu. Mungu wake akanisaidia, nikaenda nikaonana naye mtu wa Mungu, nikamwelezea nilivyofanya.
His God helped me. I went and met him, the man of God, and explained to him what I had done.
Niliombewa ndugu zangu, tumbo lilienda na likaenda, ni mzima kwa jina la Yesu.
I was prayed for, brethren. The stomach ache stopped and I am whole in the name of Jesus.
Nilipona, nilipona, nilipona kwa sababu ya hila.
I got healed completely because of pretense.
Je, ni mimi peke yangu?
Am I the only one?